Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 10 Septemba mwaka 2016 majira ya saa 9 alasiri mkoani Kagera, mkoa wa Kagera ulipatwa na tetemeko la ardhi linalokadiriwa kuwa na ukubwa wa kiwango cha 5.7 katika vipimo vya Richter. Tetemeko hilo limesababisha maafa makubwa kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kagera na kwenye taasisi mbalimbali zilizoko mkoani humo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka asubuhi hii idadi ya vifo vilivyoripotiwa kusababishwa na tetemeko hilo katika mkoa wa Kagera ni 17. Majeruhi waliolazwa katika hospitali mbalimbali zilizoko katika mkoa wa Kagera ni 169. Majeruhi waliotibiwa na kuruhusiwa ni 83 na majeruhi kwa jumla wote ni 252. Aidha, nyumba za makazi zilizoanguka ni 840 na nyumba za makazi zenye nyufa ni 1264. Vile vile majengo ya taasisi yaliyoripotiwa kuanguka ama kupata nyufa ni 44. Mheshimiwa Naibu Spika, ufuatao ni ufafanuzi na mchanganuo wa takwimu unaoonyesha maafa yaliyosababishwa na tetemeko la ardhi katika mamlaka za serikali za mitaa mkoani Kagera. Bukoba, manispaa ya Bukoba, vifo vilivyoripotiwa ni 15, majeruhi waliopo hospitali ni 142, majeruhi waliotibiwa na kuruhusiwa ni 61, nyumba zilizoanguka ni 753 na nyumba zilizopata nyufa ni 1037. Taasisi: shule ya sekondari ya Ihungo, ukumbi wa shule hiyo umeanguka. Bweni moja limeharibika kabisa, limeanguka. Mabweni yaliyoharibiwa na hayafai kukaa ni 6. Madarasa yaliyobomoka na hayafai kutumika ni 16. Vyoo vilivyoharibika matundu 25. Maabara mabafu ya kuogea yaliyoharibiwa ni mawili. Kanisa lililobomoka ni moja. Msikiti umebomoka mmoja. Mtego wa radi umeanguka mmoja. Maabara zimepata nyufa 3. Nyumba za walimu 3 zimeanguka na 17 zimepata nyufa, jumla 20. Na katika sekondari ya Kashenge darasa moja limepata nyufa. Lakini shule ya sekondari ya Buhembe nyumba za walimu zilizopata nyufa ni moja, vyoo vya wanafunzi vilivyopata nyufa ni kimoja. Lakini pia jeshi la polisi, Polisi Marine, kuta zake zimeanguka. NSSF jengo limepata nyufa. Lakini chuo cha afya Kagemu mabweni yaliyoanguka kuta ni 5. Jengo la utawala na lenyewe limepata nyufa. Katika halmashauri ya wilaya ya Misenyi vifo vilivyoripotiwa ni mtu mmoja amefariki, majeruhi walioko hospitali ni 14, majeruhi waliotibiwa na kuruhusiwa ni 18 na nyumba zilizobomoka ni 44. Katika halmashauri ya wilaya ya Muleba nyumba zilizobomoka kuta na kuanguka ikiwa ni pamoja na zahanati mbili, moja inatumika na nyingine inajengwa ni 84. Nyumba zilizopata nyufa ni 21. Katika halmashauri ya Bukoba vifo vilivyoripotiwa ni mtu mmoja amefariki, majeruhi waliopo hospitali ni wawili, nyumba zilizobomoka ni 36 na nyumba zilizopata nyufa ni 215. Katika sekondari ya Nyakato mabweni 6 yameharibika hayawezi kukaliwa na 8 yamepata nyufa, jumla 14. Madarasa vyumba 5 yameharibika na 15 yamepata nyufa, jumla 20. Maabara moja imepata nyufa, vyoo vyenye nyufa ni 4 Na bwalo la shule hiyo limepata nyufa. Nyumba za walimu 8 zimeharibika, haziwezi kukaliwa na nyumba 17 zimepata nyufa, jumla 25. Jengo la utawala na lenyewe limepata nyufa. Katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe, majeruhi walioko hospitali ni 5, na halmashauri ya wilaya ya Kyerwa majeruhi walioko hospitali ni 6, majeruhi waliotibiwa na kuruhusiwa ni 4, na nyumba zilizobomoka ni 3. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua zilizochukuliwa na serikali mpaka sasa hivi. Kwanza ni kuokoa watu na kuwapeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini pili, kuwapatia wakazi makazi ya muda baadhi ya wananchi ambao nyumba zao zimeathirika kwa majirani. Lakini tatu, kuhamasisha wananchi waweze kusaidiana. Nne, serikali kuendelea kutibu wagonjwa bure na wenye bima za afya kutumia bima zao. Lakini tano, tumeongeza nguvu ya madaktari bingwa 15 kutoka mkoa wa Mwanza ili waweze kutoa huduma haraka kwa wahanga. Serikali imeelekeza wanajiolojia watoe hofu wananchi na watoe maelezo ya kisayansi kuhusu hali hiyo. Saba, Mheshimiwa Naibu Spika, tumewaagiza wakurugenzi wa manispaa ya Bukoba na wakurugenzi wa halmashauri ya Bukoba wafunge shule za Ihungo Sekondari na Nyakato Sekondari kwa kuwa zina hali mbaya, hakuna vyoo, mabweni yameharibika sana, mifumo ya maji imeharibika na shule ya Ihungo imefungwa jana jioni. Nane, serikali inaendelea kuhakikisha hatua za dharura zinachukuliwa kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kuwa hatua za muda mfupi na za muda mrefu zinatambuliwa na kutekelezwa ili kuwasaidia wahanga. Serikali inaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu na kuchukua tathmini mara kwa mara ili kutambua athari zilizosababishwa na tetemeko la ardhi na kuchukua hatua.